Itakugusa. Saa hii ni saa yako pendwa msikilizaji wangu, kwamba Mungu amekusudia kukuponya na kukubariki. Ni kile kitabu cha Zaburi sura 33 mstari wa 9 kinasema, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikatukia. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, unahitaji kusemewa neno la kimungu ili yale ambayo unahitaji kuyapata au kufanikiwa kwenye maisha yako, kama ni uzima upate. Unachohitaji ni neno la Mungu. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 8b, Biblia inasema akida moja akamwambia Bwana Yesu, wewe sema neno tu na mwanangu na ndugu yangu na mtumishi wangu atakuwa mzima. Akida akamwambia Bwana Yesu aseme neno, maana alijua mamlaka na nguvu iliyo kwenye neno. Akasema huhitaji kuja katika malango ya nyumba yangu, bali sema neno tu na mtumishi wangu atakuwa mzima. Na ndio maana leo natamka kwamba unachohitaji ni kusemewa neno la Mungu lenye mamlaka na nguvu. Neno lina nguvu ya kuyaponya na kuyageuza na kuyabadilisha maisha yako. Unachohitaji ni neno. Biblia inasema alisema neno ikawa, alisema neno ikatukia. Kwenye ile Zaburi 33. Neno lina nguvu. Ukisemewa neno kila kitu kinakuwa. Leo nimesogea mbele zako nikusemee neno, na neno linapofika kwako uwe na uhakika linakuja na nguvu ya Mungu ya kukubadilisha. Kama unatembea kwenye wimbi la mateso, wimbi la mabaya, unahitaji neno na neno litakuponya jioni ya leo. Jiandae kupokea neema ya Bwana. Jiandae kupokea nguvu ya Mungu kupitia neno la kinabii. Hata kabla misingi ya dunia kuweko, Mungu alisema neno ikawa, alitamka ikawa. Uumbaji ulitendeka kwa kusema. Leo nimekuja niseme ya kwamba sasa maisha yako yanaenda kubadilishwa na mkono wa Bwana, yanaenda kubadilika. Mtu ambao ulikuwa unatembea kwenye mateso, sasa natangaza mateso unaagana nayo leo. Wewe ambao umepita kwenye vipindi vigumu, leo vipindi vigumu unaagana navyo leo. Baada ya kusikia neno hili, natabiri leo na kutangaza, wewe ambao umepita kwenye madeni kwa muda mrefu, leo natangaza madeni yatakuwa yanaondoka ghafla kwenye maisha yako, yatakuwa yanapotea kwa sababu iko nguvu ya kukutoa kwenye mnyororo wa madeni, mnyororo wa mateso. Na huu ni muujiza usio wa kawaida. Hii ni neema isiyokuwa ya kawaida. Hii inaitwa miracle ya ajabu ambayo Mungu anaileta kwako. Inaitwa more than miracle, miraculously. Mungu anakutendea mambo haya kimaajabu maajabu, kimiujiza miujiza. Mungu anakuponya magonjwa yako kimiujiza miujiza kwa njia ya neno hili la unabii. Mungu anakuvusha, Yesu anakutoa, Yesu anakuhamisha. Mungu anaponya maisha yako, Mungu anaponya familia yako ambayo imetembea kwenye magonjwa kwa muda mrefu. Leo ni saa yako, leo ni zamu yako. Mungu anagusa maisha yako kwa njia ya neno hili. Nami nimekuja kwenye media hizi niseme neno, na kila neno ambalo nitalisema leo linageuza maisha yako, linakugusa moja kwa moja. Wewe uliyelala ni mgonjwa, wewe ambao unafanya kazi haziendi, dereva wa bodaboda, mfanya biashara, mwendesha magari, unatenda kazi ofisini, mfanya kazi wa aina yoyote, na wewe ambaye unafanya shughuli yoyote hata ifanikiwi, leo ni saa yako, leo ni majira yako. Nasema neno, nenda ukafanikiwe, nenda uwe mzima, nenda ubarikiwe, nenda upate uzima, upate ushindi. Hii ni siku njema kwa ajili yako. Mungu amekukusudia leo. Baada ya kusikia unabii huu, baada ya kusikia neno hili, maisha yako yanakuwa salama, afya yako inakuwa salama, mwili wako unakuwa salama. Hayo magonjwa yaliyokuandama sasa naamuru kukuachia, yanakuachia. Hayo mateso yaliyokuandama yanakuachia. Wewe ambaye ndoa yako inasumbua, inatokota kama moto, leo ndoa yako Mungu anaenda kuitengeneza upya kwa neno hili. Kila roho ambayo inatesa maisha yako, inatesa familia yako, inatesa uhai wako, inatesa afya yako, inatesa nafsi yako, leo natangaza kwa neno hili ya kwamba unapona na unaenda kuwa salama, kama ambavyo akida alimwambia Bwana Yesu, sema neno na mtumishi wangu atakuwa mzima. Neno lina nguvu ya ajabu sana ya kusababisha uzima kwenye maisha ya watu, uzima kwenye familia yako, uzima kanisani kwako, uzima kwenye nyumba yako, uzima kila eneo. Leo natangaza uzima, leo natangaza uponyaji, leo natangaza neema, leo natangaza baraka, leo natangaza ushindi, leo natangaza kuinuka kwa upya, leo natangaza restoration, leo natangaza neema tele, leo natangaza ushindi tele, leo natangaza watu wa Mungu kufunguliwa na kuwekwa salama. Natangaza nguvu isiyo ya kawaida, natangaza neema isiyo ya kawaida, natangaza upako na uponyaji, natangaza ushindi utokao juu kuyagusa na kuyabadilisha maisha yako. Kuna watu mnanisikiliza, wewe ni mgonjwa kwa muda mrefu au mgonjwa umeanza kuumwa hivi karibuni. Leo nakutangazia, inuka uwe mzima, uwe na afya tele, uwe na uzima tele. Na kuna mtu unanisikiliza uko gerezani, natangaza hautakaa gerezani. Iko nguvu ya Mungu itatengeneza mlango wa wewe kupata utetezi na utatoka gerezani, utakuwa free, utawekwa salama. Leo nasema neno linaingilia kati maisha yako. Na kama kuna watu mnateseka, ninajua neno lina nguvu, liwe la Mungu au la Lusifa shetani. Na ndio maana wachawi wanapenda kuroga, wananuizia maneno ya kichawi. Leo nimekuja niseme neno la Mungu, niseme neno la unabii wa Kristo ya kwamba hautalala kwenye mateso, hautalala kwenye mabaya. Ndio maana Biblia inasema katika Zaburi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Maana unapita, hautakaa kwenye mabaya. Leo natangaza mabaya yanakukimbia, mabaya yanaondoka. Kama yaliingia pia vivyo hivyo yanatoka leo. Kama alikukabiri leo yanakimbia. Kama alikuwa na njia ya kuingilia kwenye maisha yako, pia iko njia ya kutokea kwenye maisha yako. Leo nakutangazia uwe na afya njema, uwe na baraka tele, uwe na amani tele, uwe na furaha tele, uwe na ushindi tele. Uinuliwe wewe na familia yako na watoto wako, ubarikiwe sana. Maisha yako yajae furaha, yajae baraka, yajae uzima, yajae ushindi, yajae uponyaji, yajae nguvu mpya, yajae furaha tele. Mateso sasa basi, magonjwa basi. Baada ya maneno haya machache, utatuma ujumbe mfupi kwa njia ya message kwenye namba ambayo utatajiwa hivi punde ya 0765 81 65 03. Utaanza namna hii, utaandika jina lako, then utaandika shida inayokusumbua, mwishoni utaandika sasa basi, sasa basi. Kwa mfano jina lako unaitwa John Baraka, unaandika kinachokusumbua, madeni sasa basi, magonjwa sasa basi. Ndicho unatakiwa kufanya. Kwenye ujumbe mfupi wa maandishi, tuma namba hiyo 0765 81 65 03. Neno limekuja kukutoa kwenye mateso ulionayo, kwenye magonjwa yanayokusumbua, kwenye shida inayokusumbua, kwenye kila adha inayokusumbua, kwenye kila changamoto inayokusumbua. Vivyo hivyo, kama kuna mtu ambaye unanisikiliza hujaokoka, nawe utatuma kwenye namba hiyo 0765 81 0 6 81 65 03. Utaandika neno okoka, okoka, neno okoka, kwamba maisha uliyotumikia ulimwengu imetosha, sasa basi, sasa basi. Neno hili limekuja kwako kuyabadilisha maisha yako, kugeuza mifumo ya kishetani na kubomoa viambaza vya giza na kubomoa madhabahu za shetani. Linakuja kama moto, linakuja kama moto, kama nyundo, kubomoa kila nguvu ambayo ilikuwa ikikamata maisha yako, kuharibu maisha yako. Natangaza upako na moto na nguvu.
Nguvu na uzima. Pokea neema ya Bwana, pokea upako wa Bwana, pokea nguvu ya damu ya Yesu Kristo kwa kazi ya msalaba. Hautaonewa tena, hautarogwa tena, hautashikiliwa tena, hautateswa tena. Wewe ambaye umechoka, utaandika hiyo neno sasa. Basi magonjwa, basi madeni, basi kuonewa, basi maisha ya dhambi sasa, basi kwa jina la Yesu Kristo ninakutangazia hivyo. Neema ya Mungu inaenea kwenye familia yako, inaenea kwenye maisha yako, inaenea kwenye uhai wako, kila kona ya maisha yako. Nguvu za Mungu zinatawala, upako wa Mungu unatawala, neema ya Mungu inatawala, uzima unatawala, ushindi unatawala, miracle inatawala, nguvu ya Mungu inatawala. Pokea neema ya Bwana, utokewe na Bwana, utokewe na mkono wa Mungu aliye hai, utokewe na nguvu za Mungu sio za kawaida. Leo ni saa yako, lazima utoke, lazima uwekwe salama, lazima ufunguliwe, lazima ushinde. Ushindi ni wako. Pale msalabani Yesu alitangaza ushindi, na amenituma nikutangazia ushindi, nilete neno ambalo lina nguvu ya kukuhamisha na kukuponya na kuleta ushindi na neema na baraka kwenye maisha yako. Sasa unaweza ukawa unatuma hizo jumbe kwenye namba, then baadaye tutaingia kuziombea.